Ukisikia usiku wa kihistoria basi hutoacha kuwataja wale wachambuzi ambao wamekuwa wakitupa burudani kubwa sana kwenye upande wa soka. Na siku hii ya leo haihusiani tu na wasanii wala nini, lakini ni kila idara, wanasiasa, wana michezo, burudani na kila mtu. Na meza hii imebarikiwa na wababe wa soka, lakini moja kwa moja kwa mbali namuona Adam Salamba akipata burudani ya taarabu. Watu walijua watasema na ni muda wa kusema. Adam Salamba, karibu sana.
Nashukuru sana. Kama unavyoweza kuona mazingira yanavutia, ni siku ya furaha. Tumekuja kumuunga mkono brother ambaye binafsi ni mtu wangu wa karibu sana. Nimefurahi kuwepo hapa na enjoy kiukweli.
Bwana, ni Januari tulivu kabisa, tarehe 18 engagement, Haji Manara anaenda kumfanyia Zailisa. Unadhani ni mwaka wa aina gani ambao Haji Sunday Manara anatarajia kuwa nao?
Siku zote tunaambiwa kwamba ndoa ni jambo la baraka. Kwa hiyo unapokwenda kuanza mwaka kwa kwenda kutengeneza mazingira ya kufunga ndoa ni kitu ambacho hata kwa upande wa mbingu zinakuwa zinafurahia. Kwa hiyo ni mwaka ambao utakuwa na baraka tena, lakini pia ni mwaka wa mafanikio, kwa sababu ukiwa katika maisha ya ndoa na Mungu naye anafungua milango yake. Kwa hiyo binafsi nakwenda kumuona Haji akienda kufanikiwa, lakini kubwa ndio mwaka ambao anakwenda kumaliza adhabu yake ambayo imedumu kwa miaka miwili. Kwa hiyo ni mwaka ambao utakuwa una baraka tena, lakini pia anakwenda kuanza kazi nyingine, kwa sababu watu walikuwa wamemisi hasa kwa tasnia ya mpira wa miguu.
Unadhani watu wanamsubiri kwa hamu gani Haji Sunday Manara ambaye alikuwa kifungoni kwa takriban miaka miwili?
Haji ndio nafikiri ndio role model wa swala zima la hamasa ya mpira wa Tanzania. Leo unaona mpira wetu umekuwa una value kwa wasemaji ni kwa sababu ya Haji. Kwa hiyo amekuwa na vitu vingi, lakini bado amekuwa ni mchambuzi mzuri wa mpira. Haji ana rekodi ambazo watu wengi hawana. Amekuwa akisaidia. Kwa hiyo hamasa yake, uwezo wake utakwenda kuongeza hamasa katika ligi yetu ambayo kimsingi siku zote inazidi inapanda thamani, lakini pia kwa upande wa wasemaji ili wapate vitu vipya. Kwa hiyo nafikiria ni mwaka ambao watu kwenda kupata madini ya Haji ambao walikuwa wamehamisi kwa miaka miwili iliyopita.
Siku hii ya leo kitu gani cha kipekee na cha kitofauti ambacho unakitarajia?
Kwanza natarajia kwenda kushuhudia tukio kubwa la engagement ambalo nafikiri siku zote Haji ana jambo dogo. Kwenda kushuhudia namna mpya ambayo atakwenda kuifanya watu waweze kuona wanapozungumzia engagement inakuwa ni ya namna gani. Lakini pia nafikiri siku yake kuzaliwa patakuwa pana surprise nyingi ambazo hatujawahi kuziona katika siku za karibuni. Kwa nafikiri yatakuwa ni matukio makubwa na ya kufurahisha kwa watu wote ambao watakuwa wamealikwa katika huu ukumbi.
Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana, huyo ni Adam Salamba ambaye siku hii ya leo yuko hapa kwa ajili ya kufurahia tukio kubwa kabisa ambalo amepata mwaliko kutoka kwa Haji Sunday Manara, Siona mmiliki wa Manara TV.